Haleluya! Neno lake ama injili yake ni mwili wake. Ndio maana wakati waliposhindwa kumwelewa wakarudi nyuma, waliotulia walielewa. Petro akafunuliwa pale pale. Wakati wanaondoka makutano wengi wanaenda zao, wakabaki wale thenashara. Yesu akawageukia akawaambia, na ninyi pia mnataka kwenda? Petro akafunuliwa, akafunuliwa hii nyama ni ipi? Sema amen kama unanielewa. Petro pale pale akafunuliwa akamwambia, Bwana, tuende kwa nani? Tuondoke tuende kwa nani? Kwako wewe kuna maneno ya uzima wa milele. Kwako Yesu kuna nyama ambayo tukila tunakaa milele. Tuondoke twende kwa nani? Tunataka hiyo nyama sisi ambayo tukitafuna tunakaa milele. Na ukiona watu tuna amani na furaha ni kwa sababu sisi ni wa milele. Yesu alikataa kifo kwa Wakristo. Yeye ni malimbuko, alikufa wa kwanza ili kwamba sisi tusife tena. Sisi hatufi, ila tunalala kisha tunaamkia mbinguni. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kwa mimi nataka niseme watu wa Mungu, tunapoenda kusherehekea leo hii kufufuka kwa Yesu Kristo ambaye ndiye Pasaka wetu aliyechinjwa Ijumaa, tutaendelea kusherehekea kwa kula vinono, maana si ipo ipo bwana. Haleluya, ipo kabisa. Mimi ninaangalia hizi uso leo, sijaona mtu aliyekunja uso. Vipo. Sikiliza, tunapoenda kusherehekea, naomba uwe na tafakari sasa. Tusisherehekee tu maana Pasaka haikamiliki kwetu sisi kwa kula na kunywa tukasema tumekamilika. Tunaisherehekea Pasaka kwa kujihoji nini kusudi la Pasaka. Maana kule Misri kama wasingeondoka, ile Pasaka haina maana. Yule kondoo aliyechinjwa angekuwa hana maana. Damu iliyopakwa kwenye mimo na vizingiti vya milango ingekuwa haina maana yoyote. Na sisi Yesu, kwa nini sasa kutoka Ijumaa mpaka leo tunasherehekea? Tunasherehekea kwa sababu ukombozi wetu haukukamilika tu kwa Yesu kufa msalabani, ulikamilishwa na kufufuka kwake. Manake kama angekufa msalabani alafu asifufuke, manake kifo na mauti kingekuwa kimemshinda, manake na sisi tungekufa milele. Kinachopelekea leo tusherehekee ni kwa sababu ameshinda kifo na mauti. Wengine leo wamekasirika, wameenda shambani, wanasema leo ni siku ya kwanza ya juma, sisi hatuijui, sisi tunajua kwamba Jumamosi ndio siku ya Bwana. Sikiliza nikwambie Bwana, sisi Wakristo hatuna siku moja ya kuabudu. Sisi tunaabudu katika roho na kweli. Kwani wao hawajasoma Yohana 4? Sisi tunaabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo siku zote ni za kuabudu. Ukiwa unaendesha gari unaabudu katika roho. Ukiwa unalima unaabudu katika roho. Ukiwa unatembea unaabudu katika roho. Maana ibada yetu si katika mwili, ni katika roho. Haleluya! Sasa wewe siku ya ukombozi unaenda porini. Yaani leo sisi tumepandisha bendera ya ushindi, maana alipokufa tulikwazwa, maana hatukuelewa kwamba amekufa. Unajua Yesu anakata roho msalabani, wanafunzi wake wote ilikuwa ni msiba mkuu. Ingawaje kweli ilipasa wafurahi, kwa sababu pasipokufa wasingepata ukombozi, lakini kwa sababu mambo haya yalikuwa yamefichika, hawakujua amekufa ili arudi, japo alitabiri tabiri, lakini bado ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba Bwana wao atarudi. Kwa alipokufa ilikuwa ni msiba, lakini kwa watesi wao walikuwa wanashangilia. Unajua kuna mtu mmoja tulikutana kwenye anga za Injili, akawa ananihukumu, ananiambia, ninyi mnaosali Jumapili ni siku ya mnyama, mtaenda motoni. Siku ya kuabudu ni Jumamosi. Nikamwambia Jumamosi, nikamuuliza wewe ni Mkristo? Akasema mimi ni Mkristo kabisa.
Nikamwambia wewe ni Mkristo, Jumapili umebeba jembe unaenda kulima? Akasema ndio, mimi siku ya Jumamosi ndio siku ya Bwana. Nikamwambia nisikilize, nisikilize, nikueleze ukweli. Nikamwambia wewe sio Mkristo, na nikamwambia nakueleza kwa uhakika, wewe si Mkristo. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia Yesu Kristo huyu Ijumaa alipelekwa msalabani, na Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Bwana wa Sabato akauawa msalabani Ijumaa, akazikwa. Jumamosi nyinyi mkakusanyika, mlimwabudu nani? Maana Bwana wa Sabato hayupo.
Ndiyo.
Mlisherehekea kifo chake. Ndio maana yake kwamba kufa kwake mlishangilia mkakusanyika.
Kabisa.
Mlimwabudu nani ikiwa Bwana wa Sabato hayupo? Alafu Jumapili alfajiri na mapema Bwana wa Sabato akachomoka kaburini, ninyi mkakasirika mkaenda shambani. Wakati sisi wanafunzi wake tunashangilia, tunapandisha bendera ya ushindi kwamba Bwana wetu amerudi, ukombozi umetokea. Haleluya, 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 haleluya. Nikamwambia kwa hiyo wewe sio Mkristo, ndio maana ulikwazwa wakati Kristo anafufuka. Ila sisi wa Kristo alipofufuka tukafurahi, maana ukombozi wetu umetokea. Asibabaishe mtu. Hii Biblia jamani, hii Biblia inauzwa kila mahali, ili uisome uielewe, usidanganyike, usipeperushwe na upepo wa kila aina. Anasema kule kwa Waefeso sura ya 4 kwamba tunapaswa kukua na kuwa mtu mzima kiroho hata kufikia kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusirushwe tena na upepo wa kila aina kwa hila za watu. Wacha bwana, sisi leo tunasherehekea tunachokijua. Alafu sikiliza, sisi hatusherehekei kwa kudandia, maana pia kuna wanaodandia huko kwamba wao wanasherehekea, lakini wanasherehekea katika uovu. Sisi tumeketi chini tukatafakari maana ya Pasaka ni nini, damu ya Yesu inafanya nini, tukajua kazi ya damu ya Yesu ni kutakasa, ni kuosha dhambi. Tukapanga, tukakubaliana na kusudi la Mungu kwamba nenda mwanangu kawe kondoo. Kwenye Isaya 53 utasoma zako nyumbani. Kwenye Isaya 53 anasema huyu Yesu kama mwana kondoo alichukua masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu, na alipoteswa tukamdhania kwamba ni mtenda dhambi, tukadhania kwamba anapigwa na baba yake. Anasema lakini adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema kama kondoo apelekwaye machinjoni, alinyamaza kimya Yesu. Anasema alitulia kama kondoo anavyonyamaza mikononi mwake yeye atoaye manyoya. Hakufanya fujo, alijua kitu anachokifanya kwetu. Kwa hiyo tunaposherehekea ni kwa sababu kusudi tumelijua, ni kwa sababu tumedhamiria kuacha dhambi, ni kwa sababu tunayo alama ya damu ya Yesu. Si kimaneno matupu, sio imani bila matendo, imani kwa matendo, kwa maana ya kwamba tumeukubali wokovu wa Yesu Kristo, tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kwetu ni haki ama ni halali kwetu kusherehekea, kwa sababu Kristo Yesu Pasaka wetu, kama anavyosema kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 kwamba Yesu Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa hivyo sisi tuifanye karamu pasipo chachu, pasipo mawaa, pasipo uovu. Maanake tunasherehekea Pasaka pasipo dhambi. Piga makofi kwa Yesu. Hiyo ndio sahihi kwamba tusherehekee kitakatifu, kwa sababu hiyo ilikuwa inatuhusu sisi. Kwa hiyo mimi nimalize Nimalize kwa kusema ni vizuri sana mtu wa Mungu, tunapoadhimisha tusiadhimishe tu kwa sababu hii ni historia duniani, kwamba dunia nzima, mataifa kwa mataifa wanajua leo ni siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapana. Hata unapoketi nyumbani kwako, iwe ni soda unakunywa, unakula, unafanya nini, tusifanye kwa hasara. Sherekea ukiwa katika hali ya kutafakari upendo wa Mungu wa ajabu na matendo ya Mungu yaliyo makuu, kumtoa mwanaye kwa ajili yetu afe msalabani kama kondoo aliyechinjwa kule Misri siku ya Pasaka ile, ili kwamba malaika wa Bwana apite juu yao na ya kwamba wasipigwe kwenye lile shambulio ambalo lilifanywa na malaika wa Bwana kuua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, ili kwamba Israeli watoke salama Misri waende katika nchi ya ahadi. Yesu alitolewa na yeye akaimwaga damu yake msalabani, damu yake ikawa fidia ya makosa yetu, ili kwamba tunapotubu mbele za Bwana. Ndio maana kule kwa Waebrania kule anasema, na tukikaribia kiti cha rehema mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Maanake kwa damu ya Yesu Kristo tunakikaribia kiti cha rehema cha Mungu, si kwa kitu kingine, kwa damu ya Yesu. Maanake hatukustahili, ni neema ambayo hatukustahili, ni baraka ambazo sisi hatukuzistahili. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tunaenda mbele za Mungu. Unajua zamani ulikuwa huwezi kwenda mbele za Mungu moja kwa moja kwamba unatubu, lazima upite kwa kuhani, upeleke na sadaka, kama ni mwana kondoo, ni mnyama achinjwe, alafu damu zinafunikwa kwa staili hiyo. Yesu alipokata roho msalabani, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka katikati, patakatifu pakaonekana. Ile ilikuwa ni ishara ya kwamba sasa mwanadamu anaruhusiwa kwenda mbele za Bwana moja kwa moja kuomba, lakini ni kupitia damu ya Yesu. Yaani tunaruhusiwa kwenda kuomba mbele za Mungu moja kwa moja pasipo kupitia pitia maeneo fulani, ila ni kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio imetoa hiyo haki ya kwamba tunaomba kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo na Baba mbinguni anatusikiliza. Kwa hiyo ni neema na baraka ya ajabu sana ambayo hakika Bwana alitufanyia. Kwa hiyo nataka niseme, tunaposherehekea sasa habari za Pasaka na kufufuka kwa Yesu Kristo, sherekea ukijua unasimama katika kusudi la Mungu, kama anavyosema tusherekee pasipo chachu, tusherekee katika mioyo ya kweli, ili hali tumenyunyiziwa mioyo damu ya Yesu Kristo. Tusitende uovu tena, tuende katika utakatifu, ili na yeye aliyeketi mkono wa kuume wa Baba atazamapo matendo yako, naye asikie kufarijika, asikie furaha kwamba duniani ninalo jeshi, pamoja na uasi, pamoja na uharibifu mwingi duniani leo, lakini ninao mabaki duniani wanaonitukuza na wanaokaribia kwa moyo wa kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, swali lako kwamba kula nyama Ijumaa Kuu ni dhambi ama si dhambi? Si dhambi kula nyama, maana kondoo aliyechinjwa aliliwa nyama, nyama yake haikutupwa. Mungu akubariki. Simama mahali ulipo.